Usitegemee busara kutoka kwa kila mzee. Kumbuka, hadi wahuni wanazeeka. Asante.
Mkoi TV.
Asante sana. Mkasa huu unahusu utapeli. Tulitapeliwa pesa nyingi sana. Anasema nyingi kwa sababu sijawahi kushika hiyo pesa. Tulitapeliwa pesa shilingi 3,603,040. Tuliambiwa kwamba kuna rupia tunakwenda kuiuza. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Okay, sawa, pole sana. Sasa haya, hebu tufahamishe labda tu kwa kifupi sana, wewe ni mwenyeji wa wapi na shughuli zako ni nini na nini hasa ambacho kilitokea wakati mkasa huu ukikukuta?
Mimi brother ni mzaliwa wa Masasi, mimi ni Mmakua niliyeokoka, lakini pia niko hapa Dar es Salaam miaka mingi sana. Nimebahatika kuishi mji huu. Shughuli zangu ni umachinga, mfanya biashara ndogo ndogo, najishughulisha na kuuza mazuria mitaani, lakini pia ananipa kula sana, na pia napataga vipesa hivi ambavyo mwisho wa siku nilitapeliwa. Ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi, mkasa huu ulitokea, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12 2017. Hiyo siku nakumbuka nilipigiwa simu majira ya saa 10, saa 11 jioni na shemeji yangu. Shemeji yangu huyu ni mchungaji, anaishi kule Nachingwea. Amemchukua mdogo wangu mimi. Akaniambia, bwana shemeji, mimi nimepigiwa simu, kuna mtu ana rupia. Rupia hii inauzwa pesa nyingi sana. Sasa kwa kuuza ni Dar es Salaam, ndo kuna watu wanunuzi wazuri huko Dar es Salaam. Naomba sasa nitafute mtu ambaye anaweza akatudhamini, kwa sababu kabla hatujaiuza hiyo rupia tunatakiwa kwanza tuwakilishe pesa kwa babu ambaye ndo ana hiyo rupia, ili afanyie mambo ya tambiko na mila, ndo tuiuze hiyo rupia. Sasa mtafute huyo mtu. Kwa hiyo bahati nzuri mimi nikatoka nikamwendea jirani yangu mmoja anaitwa Mzee Mbewa, anaishi maeneo ya hapa hapa Dar es Salaam kule Mbagala, sehemu moja wanaita kwa Mbiku. Yule mzee ni mzee ambaye ni mzee wangu wa siku nyingi sana. Yeye ni Mdengereko, mimi ni Makua. Nilikwenda nikamwambia mzee wangu, nimepigiwa simu na shemeji yangu. Ilikuwa usiku niliporudi kwenye shughuli zangu. Nikamwambia nimepigiwa simu na shemeji yangu, akaniambia kuhusu rupia. Wewe unaifahamuje rupia? Akasema anayo. Nikamwambia rupia anayo. Akasema basi mwambie afike, afike haina shida. Nikamwambia mzee sasa amesema kunatakiwa kupatikana na pesa. Akasema mwambie afike. Hata kama anataka milioni 10, 15 kwanza ya kutanguliza hiyo kitu iko vizuri kwanza. Hebu mpigie simu. Nikampigia simu yule shemeji yangu. Akapokea simu. Nikamwambia shemeji, hebu ongea na huyu mzee kwanza. Akamuuliza, akasema bwana hiyo rupia iko vizuri sana. Akasema basi njoo, usio na wasiwasi, njoo. Basi kweli ile tarehe 11 tulipoongea, 12 mimi sijafanya shughuli zangu zozote zile, nikasema nakaa namsubiri shemeji yangu. Tumemsubiri, gari za kusini wapo zinaingia kama saa 10 hivi jioni, 10, 11, zeni zikiwahi sana saa 9, lakini sana sana saa 10. Tukawa tunamsubiri pale Mbagala rangi tatu. Siku ile ilipofika jioni tukafika pale rangi tatu nikiwa mimi na yule shemeji yangu na yule mzee wangu, mzee Mbewa. Tukiwa pale yule mzee pia akapata wazo. Kuna mtu mmoja, Makonde mmoja, mtu wa Newala, anaitwa Likolo. Yeye ni rafiki yake sana, lakini pia anajua sana hizi issue, anasema ashawahi kufanya hizi biashara.
Biashara za nini hizo?
Hizo biashara za rupia. Huyo Likolo. Akampigia simu akamwambia, yani hata nusu saa haijachukua yule jamaa alifika pale. Alipofika tukamwelekeza. Bahati nzuri hatujamaliza kuongea ile gari ikawa imefika. Shemeji yangu akaniambia ni mimi hapa nimeshafika. Sasa sikiliza, hatutakiwi kushuka, tunatakiwa twende tukalale Ubungo. Hichi kitu hakitakiwi kulala nje na yani tukatafute lodge. Kwa hiyo yule mzee yuko wapi mwenye ile pesa? Kwa sababu tunatakiwa tukale, tukalale, hizo gharama zote ataziandika. Alafu
Na hiyo rupia sasa alikuja nayo nani?
ile rupia, yani hapo sasa na sisi tulifungwa, kwa sababu inavyosemekana aliyobeba ile rupia alikuja na gari nyingine tu tofauti na ile gari aliyopanda yule shemeji yangu na yule jamaa ambaye anaitwa Faida. Wakapanda wao gari moja kwenye hiyo basi. Yule jamaa wa rupia anasema alipanda gari nyingine na alishafika. Yaani tukiwa pale Mbagala alikuwa anawapigia simu akasema mimi nimeshafika, niko huku Ubungo, sasa sina hela, sijui nitalala wapi. Nyie mko wapi? Jamaa kawa anawaambia Sio shemeji yangu akasema tunakuja, shemeji yangu nimekutana naye hapa sasa tunafanya mipango tunakuja, usiwe na wasiwasi, tumeshafika Dar es Salaam, usiwe na hofu. Inavyoonekana yule jamaa alikuwa anajionyesha kama mshamba mshamba tu, ametoka Nachingwea huko ndani ndani kwa Wamwera kule. Unajua kuna sehemu zingine yani hata gari ni miaka hii ndo zinafika kule. Lakini ilikuwa gari ikifika huko watu wanafunika hata ungo, yani ile tairi wanazuia, wanasema tuiangalie na kesho na kesho kutwa. Huko sasa tuko na mimi pia nikahisi nikasema huyu jamaa ni mshamba mshamba. Basi yule shemeji yangu alikuja na katoto kake ka mwisho. Kwa hiyo alikuwa naye kwenye gari. Ili sasa tusiongelee pale, maana ile gari ilikuwa inawahi. Ikitoka pale Mbagala inafika sehemu moja pale Temeke inaitwa Sudani. Pale pia ni kambi ya mabasi. Basi akaniambia sasa panda huko kwenye hii gari, huwezi kulipa nauli, tufike mpaka kule Temeke tukiwa tunaongea, alafu tujue tunafanyaje. Tukaingia kwenye gari, mimi nikawa na hamu sasa, namuuliza shemeji iko wapi? Akasema huwezi kuiona ipo kienyeji yenyeji, alafu hii yenyewe imeshafika tayari, jamaa yuko Ubungo. Kwa hiyo sisi hapa hatushuki, tunatakiwa tufike mpaka wapi? Ubungo. Tukafika mpaka pale Temeke Sudani, ile gari naye wakasema sisi hapa ndo mwisho wetu wa safari. Tukashuka. Itakuwaje sasa? Tukakaa na yule mzee akasema hakuna wasiwasi, hebu iteni bajaji. Kaitwa bajaji. Yule shemeji yangu akaniambia sasa sikiliza, huyu mzee si yupo, huyu mtoto siwezi kwenda naye tukalala naye lodge. Kule nyumbani kuna dada, mimi na mimi mwenyewe nina watoto wangu pale, mke wangu kipindi kile ni mjamzito, alafu mama yangu mzazi pia alikuja, nilikuwa naishi naye hapa kipindi hicho, nilimtoa kijijini nikamleta apumzike pumzike kidogo. Basi akasema sasa huyu rudi nayo wewe mpaka kule nyumbani, mwisho wa siku kesho utukute Ubungo. Nikamwambia basi haina shida. Kaja bajaji, akaingia yule mzee, shemeji yangu na yule jamaa, mimi na yule Makonde tukarudi. Yule Makonde sasa akawa ananitia moyo humu njiani, akaniambia bwana, hiyo kitu ni hela. Yaani umeshauaga umaskini, tukiuza hiyo wewe, haya mambo ya kuungua ungua tena najua na nini na hivi ulivyo ensa mko vizuri. Huwezi kupata shida tena. Yaani wewe andaa majumba ya kununua. Nikawa na furahi, nikasema sio mchezo. Kama ni hivi kwa kweli, Mungu bwana alipanga siku, yani akikupangia siku basi itakuwa hivyo.
Hapo hapo hapo, wewe ni mlokole kama ulivyosema, sijui, na yule mzee pia ni mchungaji, lakini mliamua kuingia kwenye biashara hii ambayo inachezwa dili, ilikuwaje hapo? Labda unaweza kuizungumzia kwa upana kidogo.
Ila mimi niseme kweli, Mungu hapendi hivi vitu, kwa sababu rupia inaingizwa kwenye mambo ya ushirikina, mambo ya majini, mambo ya majini.
Mambo ya majini.
Sasa hata mimi pia nilivyogundua yule shemeji yangu ni mchungaji, mimi ni mshirika tu wa kawaida kanisa nalosali pale Sabasaba kwa mama Mkasa, nikasema mimi si mtu tu wa kawaida, huyu mchungaji kwa nini amekubali yeye, mimi kama nani? Lakini ile biashara kwa kweli kwa sisi walokole haitufai kabisa, ndugu mwandishi, yani haitufai kabisa, sio biashara mzuri. Na mimi nikwambie, shetani anafuata watu wa Mungu awakandamize, kwa sababu baada ya hii nilipata mtu mwingine mchungaji pia alipigwa na hii.
Ya hivyo
Alipigwa hivi hivi na ni mchungaji. Nikasema sasa mbona tunafuatwa sisi tuliokoka? Ni hivyo mwandishi, kwa kweli.
Okay.
Mimi niliporudi nyumbani nilikuwa naendelea na furaha, na kumbuka sisi wa machinga mitaji yetu vile ukikaa siku mbili siku tatu na pesa inafanya nini? Inateketea. Kwenye nyumba yangu mimi ya kimaskini kabisa, choka mbaya, kwa siku 10,000 inapigwa kabisa, inaisha mtangazaji. Hebu kumbuka sasa, na wageni wamekuja, bado naendelea tu kupiga hela kila siku, na kamtaji kenyewe labda kala 200,000. Lakini kila siku hela inafanya nini? Inateketea kila siku, kila siku. Basi na furaha sasa namwambia mke wangu bwana ndio hivyo. Lakini mke wangu mimi ni mtu wa maombi sana, pamoja na ujauzito lakini mtu wa maombi sana. Siku ya pili asubuhi mimi yule mzee alinipigia simu mapema. Akaniambia nimeishiwa pesa, naomba uende kwa mke wangu anitumie pesa, achukue pesa mahali fulani, anitumie kama 400,000. Ndio huyo mzee Mbewa sasa ambaye nilienda nikamuunganisha kwa hilo dili, akaniambia waambie waje. Akaniambia mke wangu anitumie 400,000, nakumbuka kama sio 400,000 300,000 hapo. Basi nikamwambia mke wake, akaniambia haina shida, akaenda akamtumia yule mzee ile pesa. Basi alipomtumia ile pesa nikauliza nini nifike leo? Akasema hapana, leo usije kwa sababu leo sisi tunaenda kwanza kwa kuangalia sokoni mzungu anasemaje kuhusu hii rupia. Unaona? Nikasema sawa, sasa na mimi nitakiwa niende. Akasema haina shida, wewe uwe na amani. Lakini sasa wakati huo siku ya pili yule Likolo yule Makonde yule Wanewala Alishawahi kule mapema akakutana nao wale jamaa. Na yeye alionyeshwa ile rupia, waliona wanasema, maana niliwahoji wakasema iko kitu, iko quality, iko vizuri. Sasa yule Makonde kwa sababu alikuwa anaifahamu ile rupia, alisifia akasema yani hii haina doa, haina shida, yani iko vizuri. Basi wakaondoka wakaenda kwa mzungu. Mimi nimebaki pale nyumbani. Nikiwa pale nyumbani, mke wangu mchana aliniambia nina mzigo sana moyoni. Kamuuliza wa nini? Akasema hapana, nina mzigo wa kuwaombea. Alisema hivyo mke wangu, nina mzigo wa kuwaombea. Kwa kweli akamshirikisha jirani yake, naye pia ameokoka. Pale jirani kulikuwa na kanisa. Sisi tulikuwa tusali pale, lakini kulikuwa na kanisa pale. Kuna mdada wa pale. Sasa unajua tukikutana tuliokoka, hata kama kila mtu anasali makanisa tofauti, ni ndugu tunaopendana sana. Akashirikisha yule dada akasema naomba tuombe kwa sababu ya mume wangu huyu Baba Rebeka. Mimi na mtoto anaitwa Rebeka pale nilikuwa maarufu sana. Baba Rebeka, tuombe kwa sababu ya Baba Rebeka na wageni waliokuja. Yaani na kitu kinawiwa moyo. Sasa sijui ni hizo pesa, sijajua, tuombe. Akanishirikisha akaniambia mimi naomba kwa ajili yako. Nafunga, akiwa mjamzito alifunga akaomba kwa ajili yangu. Basi ikafika saa 10, saa 8 hivi nikampigia simu yule shemeji yangu. Alifoka akasema mbona una haraka haraka una pressure hivyo? Hebu tulia, wewe una matatizo, una mashaka gani? Hivi vitu mtu ambaye ameona, yani tumeshare naye kama tuko watano, hakuna atakayedhulumiwa, hatakiwi mtu adhulumiwe. Watu wote, kila mtu atapata mgao. Kwa hiyo wewe uwe na amani, usiwe na pressure wala usihofu tena. Basi na mimi nikatulia, nikakaa zangu. Saa mbili mbili usiku yule mzee sasa ndo alinipigia simu. Akanipigia simu akafurahi sana, akasema yule mzee Mbewa.
Mzee nani?
Akaniambia bwana, jiandae, jiandae kama una uhakika wa kununua majumba, jiandae kununua majumba. Nikamuuliza vipi mzee huko mlikoenda? Akasema bwana, tumekwenda tumemkuta mzungu hawezi kuongea Kiswahili, ila pembeni kuna mkalimani wake anayetafsiri. Sasa sisi kwa sababu hatujasoma, yule mkalimani alikuwa anatafsiri. Lakini alipoiangalia tu ile rupia ameishika mkononi, alikuja akatukumbatia. Akasema asante, yani kwa Kiingereza ile thank you, thank you, asante sana, asante sana. Yani iko vizuri, vizuri. Mswahili akawa anatafsiri, akasema ashana isifia iko vizuri. Akasema hii thamani yake ni kubwa, hii tunanunua sisi, tunataja bei ya tuzulumu, hii ni thamani yake ni bilioni 3. Sasa bilioni 3, hebu fikiria, na sisi tuko watu watano, kila mmoja anatakiwa apate milioni 600 600 mgao.
Mgao.
Niliamka juu nikasema asante Yesu, nikaruka. Nikamwambia mke wangu hayo maombi hebu yazidishe, kwa sababu milioni 600 usawa huu tumepata shida, nyumba za kupanga, maisha tulikuwa tunanyanyasika. Yani hata pale nilipokuwa naishi mwenye nyumba alikuwa ananibanabana sana, yani sikuwa na amani. Nikasema kwa kweli huyu mwenyewe kwanza natakiwa nimtoe nyumba nimnunue kwa cash, hata akisema milioni 50 nampa tu. Basi siku iliyofuatia wakaniambia kesho unaweza kuja. Kesho unaweza kuja, sisi tumechukua loji hapa Ubungo. Kwa hiyo ukija hapa Ubungo tuje kupanga, lakini sasa usije bure. Hii hatuwezi kuiuza. Yule mzungu amesema hivi, hii ina masharti. Masharti tukamalizane na mwenye hii rupia, yani asidhulumiwe na yeye hawezi kutudhulumu sisi. Kwa hiyo yale masharti au ule uganga uganga umalizike. Kwa hiyo jitahidi asubuhi, kama una 500,000, una milioni, una milioni 2, njoo nayo, kwa sababu pesa inayotakiwa kwanza ya haraka haraka inatakiwa milioni 4. Hapo sasa mimi nikaanza kuchoka, nikasema nikamtaji kenyewe kaka kadogo milioni 4, hiyo 200,000 yenyewe kwanza hapana, mimi nitakomaa nao jamani. Nikamwambia jamani, mimi siko vizuri, sina hela, mnaona nilivyo nyumbani kwangu, familia kubwa, watoto, mama na hao wageni pia wananitegemea mimi. Sasa mimi niacheni tu nifanye mipango kwanza, ngoja nikope kope kama nitapata. Kwa nimeamka asubuhi namkopa nani Dar es Salaam sasa hivi. Mimi nikapanda gari nikafika Ubungo. Bwana umefika na nini? Nikasema jamani, mimi nimekuja tu kupafahamu mlipo na mambo yanaendeleaje, lakini sijapata pesa hata 100. Ila nimekuja hapa nikasema ngoja nije ili mradi na mimi nionekane nipo, kwa sababu sina kazi tena, mimi nishasimamisha shughuli zangu, nasubiri milioni 600 mgao wa rupia. Lakini hawajaumia sana. Kipindi kile nafika pale, kumbe tayari bwana, yule mzee Mbewa amefanya mpango, amepatikana kama milioni 1 na laki 3 amepelekewa pale Ubungo, anayo mkononi. Na yule shemeji yangu akafanya mpango kule, zikatumwa kama milioni 4,
Kwa jumla mkaa
kama na milioni 5 na laki 3 jumla.
jumla
Basi sasa na wao walipofungwa sasa wakaniambia, wewe subiri hapa, tusubiri usitoke hapa. Tulikuwa pale Ubungo kipindi kile mwendo kasi haijaanza kupita nafikiri kitu kama hicho, lakini ile nani ile daraja ile ya kuingilia mle ndani imeshaisha, ile stand imeshaisha, lakini mwendo kasi ilikuwa bado haijaanza kupita pale.
imeshaanza
Tumekaa pale chini, kuna kimvuli, upepo mzuri wa Masai wapo pale, wanashangaa jamaa wakoje hapa. Basi tulipokaa pale sasa, mimi nilipofika nikauliza yule Faida yuko wapi? Faida ni yule ambaye alikuja na shemeji yangu, alitoka wote Nachingwea, na ndio alimuunganisha kuhusu hiyo rupia. Akasema yule jamaa jana alitoka akaenda kumsalimia ndugu yake anaishi Manzese, hakurudi. Okay, no. Hiyo siku yule Faida alikuwa hapo. Nakumbuka alikuwa hapo. Na ya alikuwa hapo. Kwa hiyo waliondoka wakaniacha pale mimi na mabegi, maana tulikuwa na mabegi, tulikuwa tunatembea na mifuko sulfate zile wanaita shangazi kaja zile, ya kwa ajili ya kwenda kutia pesa.
kwa ajili
Ndugu mwandishi, pesa tujaze mle pesa sasa. Yani kwa kweli hao jamani hatari kwa kweli. Alafu ni kama tulifungwa, hatujijui walokole, tumepigwa changa la uso, yani akili hatuna. Basi huku na kule na wakaondoka kwenda kutuma, wakaenda kutuma ile pesa, wanamtumia yule babu. Yule babu kumbuka anapiga simu muda wote, na ukisikiliza sauti yake ni babu kabisa, ndo mwenye rupia, yuko Nachingwea vijijini huko ndani ndani, anaongea sauti ya kibabu, alo wajukuu zangu, sasa mnakaribia kuuza hiyo rupia, naomba niwaruhusu, lakini naomba mnitumie hiyo pesa nikaiweke kwenye mizimu, alafu nikiweka nitaomba pale, nitakuwa naomba, alafu wakiniruhusu niwaambie nendeni mkaiuze mchukue pesa yenu, basi pale nyinyi mtajua sadaka ya kunipa mimi.
ambaye ndiye mtaalamu.
Sasa nakubali, sawa, haina shida.
Wakati huo ulisema sasa Faida naye ilikuwaje yule Faida
Yule Faida sasa, kumbe siku ile alikuwa hapo. Ile siku Faida alikuwa hapo. Wakaondoka. Kumbuka yule Faida ndo ameshika ile pesa milioni 4
ambayo mtatuma kama sadaka?
kumtumia yule babu akatoe kule kwa mizimu. Wameenda sehemu moja ya Tigo Pesa. Huwezi amini ndugu mwandishi, yani sehemu ya Tigo Pesa Dar es Salaam, ukienda ukitaka kutuma pesa lazima jamaa kuuliza unatuma shilingi ngapi. Lakini wale jamaa wameenda pale hata dakika 20 haijatimia. Alafu sasa walipofungwa wamekaa nje. Yule jamaa kaingia mle ndani. Alipoingia mle ndani dakika 10 nyingi ametoka nje tayari. Tayari. Wakarudi tena pale.
Kwa hiyo alishika pesa ndio aliingia peke yake
Ndio aliingia peke yake mle ndani.
kwenye Tigo Pesa.
Ya kwenye Tigo Pesa tayari. Pale pale akapigiwa babu, asanteni wajukuu zangu, pesa nimeipata. Sasa subirini naipeleka kwenye mizimu alafu tutapata majibu. Subirini nitawapigia simu. Wakaja pale wakanikuta mimi. Waliponikuta tukaendelea kupumzika pale. Baada ya lisali moja babu akapiga. Jamani, huku hao watu wako tayari, lakini wamesema hivi bado mnatakiwa mumalize hii pesa. Yaani inayotakiwa hapa ni milioni 6. Kwa hiyo hebu jitahidini mkafanya hiyo biashara. Hiyo biashara ni nzuri, hiyo ni nzuri sana. Mmeruhusiwa milioni 6, wanasema wanachotaka milioni 6. Hii 4 nimeweka hapa lakini wameniambia wanataka milioni 6. Kwa hiyo ongezeni milioni pale, sasa itabakia milioni 1 na laki 7 itimie milioni 6. Lakini wakati huo kumbuka mwandishi, wakiwa pale gesti, yule mzee Mbewa tangia aende pale hajawahi kurudi kule nyumbani. Sisi ndo tunarudi jioni. Alafu yule kijana analala kwenye chumba cha kwake cha peke yake, lakini yule Faida na mzee Mbewa na shemeji yangu wao wawili wamelala chumba kimoja, mmoja analala peke yake. Shemeji yangu na Faida wanalala chumba kimoja, mzee Mbewa analala peke yake. Lakini yule kijana kila asubuhi babu anaruhusu, anasema asikae naye, asishinde nayo hapo hiyo rupia, anatakiwa aende nayo baharini akashinde kule, anaiombea, anaifanyaje, anatambika, sijui anaifanyaje, wao ndo wanajua. Alafu jioni anarudi nayo hapo kila siku mpaka siku itakwenda kuuzwa. Hata siku itakayokwenda kuuzwa anatakiwa aende asubuhi mapema sana, ili saa 4 akirudi ndo muwahi kwenda kukuuza rupia. Kumbuka mtu mwandishi, siku zinakwenda, siku zinapita.
Muda gani toka mkutana naye hapo?
Yaani hiyo sasa inamaliza siku 5, siku 5 au siku 6. Kumbuka kila siku yule jamaa Anayekwenda baharini tunatakiwa tumpe 15,000 ya nauli na kula mchana kule. Wanasema kule chakula ni bei mbaya. Hatujui anakwenda baharini gani, ni Coco Beach au anakwenda wapi? Maana yani acha tu ndugu mwandishi. Basi mwisho wa siku ikafikia mpaka siku ya tano, nafikiri ile ilikuwa Ijumaa. Ijumaa ilikuwa Ijumaa. Jumamosi ndio ikatakiwa sasa ikafanywe biashara. Wakati huo tumetuma milioni 5 zimekwenda. Sasa tunakamuana kumalizia hii milioni 1. Tunamuomba yule babu, babu, tumejitahidi, tumefanya kila jambo, lakini hebu tusaidie, tukiuza tutatoa zaidi ya hiyo. Akasema mizimu haitaki hivyo, mizimu anataka wachukue chao mapema kabisa. Hiyo ikitoka mizimu haiwahusu, labda mimi ndio mtajua, babu bwana, shika hiyo milioni 5 10 mtakavyoamua nini, lakini mizimu nataka hivyo. Kumbuka ile siku sasa shemeji yangu na yule mzee tutakuwa turudi. Na hiyo siku na yule Faida hakulala pale guest. Wakasema alienda kumwangalia jamaa yake wapi? Manzese. Alipoenda kule Manzese, nampigia simu jioni, simu inaita apokei. Simu inaita apokei. Tukimpigia yule babu akasema mimi nimeongea naye huyo. Alafu sasa hivi asifike hapo kwa sababu ameichafua, ataichafua hiyo rupia. Kumbe jana alitoka hapo akaenda huko Manzese. Ameenda amelala na mwanamke. Sasa rupia haitaki hivyo. Yaani huyo asirudi tena hapo. Ikifanyika biashara kwenye mgao, muiteni mumpe pesa yake. Kumbukeni hiyo hela hazulumiwi mtu. Hiyo atakayedhulumu anakufa. Kwa hiyo mimi nawaombeni mkiuza hiyo pesa, mkiuza kumbukeni mumpe mgao wake. Alafu ndugu mwandishi, kumbuka siku ile tumekwenda kuiuza, imeenda kule kwa mzungu yule, kulikuwa na dereva mzungu alitoka huko akawafuata pale na gari akawachukua, walifuatwa kabisa na gari wakawachukua wakaenda nayo. Sasa najaribu kuwahoji walienda maeneo gani. Huyu mzee anasema maeneo ya Kawe, mwingine anasema sio Kawe, ni maeneo ya Tangibovu, unaingia ndani ndani kushoto au kulia. Basi ndugu mwandishi, siku ile sasa hajarudi. Baadaye akapokea simu akasema, jamani, mimi niwaombe msamaha, hapo sitokuja kwa sababu nikishafika hapo hiyo kitu nitaiharibu. Mimi jana nilipokuja hapa bwana, kumbuka wanaume sisi bwana, nilienda mahali hivi nikakutana na kabinti mwanamke kangu kwa siku nyingi, basi mimi nimefanya naye tendo, sasa siruhusiwi kuja hapo. Nyinyi wenye wake zenu mnaruhusiwa, haina shida. Sasa mimi huyu sio mke wangu. Pale kidogo machale akaanza kutucheza, tulianza kuchoka choka kidogo. Kumbuka ndugu mwandishi, sasa tunaanza kuishi maisha ya kuchoka. Unajua kuchoka, hali ni mbaya kiuchumi. Sasa hata nauli zile tunakamuana. Na mchana pale, kumbuka sasa pale Ubungo hatuli. Maana sasa tumekamuana mpaka tunaishiwa. Mimi mwenyewe mwishoni kabisa nilibidi sasa ni sina jinsi. Ilibidi nikamalize ka akiba kangu, nikafagia kabisa, nikasema bwana, tunapata hela. Unaona? Ndugu mwandishi, sasa kilichokuja kutokea huwezi amini. Yule mchungaji kule Mtwara, na kule Nachingwea, anafahamika sana. Alikuja mtu akamuulizia huyu mchungaji, akamwambia bwana, mchungaji kwa Dar es Salaam, lakini mchungaji hapa amewekea rehani mashamba, amewekea rehani pikipiki, pesa yake ya korosho yote ameingizwa kwenye akaunti, imekwenda huko, anasema ameenda kuuza rupia. Yule jamaa ni mwalimu, anamjua sana yule mchungaji. Akasema laiti angejua angeniuliza maskini. Akaomba namba yule mchungaji, akampigia. Tena siku ilikuwa asubuhi, tuko pale Mbagala rangi tatu, ndio shemeji yangu pale pale, akawa anampigia.
Mchungaji ambaye ndio shemeji yako.
Nikampa nini, alikuwa na smartphone. Nikamwambia shemeji, sasa hivi kila anayekupigia simu hebu rekodi. Hata huyu mzee tunayoongea naye tumrekodi. Tulimrekodi sana huyu mzee. Basi akaona namba ngeni, nikamwambia rekodi hiyo. Akairekodi. Akaambia mimi ni mwalimu fulani. Oh, mwalimu, yule mwalimu ni Muislamu kumbuka. Akasema ndugu yangu, mimi najua wewe ni mtu wa imani, lakini mimi haya mambo yamenikuta. Mimi kidogo nifukuzwe kazi ya ualimu kwa sababu nilishagairi. Mimi nilishatapeliwa hivyo, mimi nilifikishiwa Kongowe.
Nilimaliza pesa zangu zote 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 zote. Lakini mwisho wa siku nilipewa onyo tu shuleni. Nilivyorudi Mungu akanijalia nikarudi kazini, lakini nilichaacha na kazi nikasema sitaki hiyo kazi, naenda kuchukua bilioni za ushe. Kwa hiyo mchungaji, kumbuka hapo hakuna pesa, unaibiwa, unatapeliwa. Hapo tunahangaikia milioni 1. Kumbuka sasa mimi na haha huku na kule tunafanya jitihada. Yule mzee ana nyumba mbili, yule mzee Mbewa. Yaani tulikaa vikao vya siri tufanye mpango yule mzee hata kuwekea rehani ile nyumba moja ili tumalize. Na mzee yule alikuwa anaamini kabisa kabisa kabisa, katika mzee ambaye alituaminisha na alikuwa anaamini kama hili tukio ni la kweli tutapata pesa nyingi, ni yule mzee. Alafu sasa ni ndugu mwandishi, kuna yule Makonde yule Likolo yule. Kumbuka yule na yeye alichangia pale shilingi milioni 1. Na pale milioni 1 ilikuwa ni hela yake ya korosho, pia iliuzwa kule, akatumiwa. Akasema jamani, hii pesa mimi naitoa ni siri, mke wangu hajui, lakini akijua na ili swala lisipokamilika nitaumia sana. Nikamwambia wewe si umeamini ile rupia? Akasema nimeiona, ni yenyewe kabisa. Nikamwambia sasa tatizo nini? Akahesabu pale milioni 1, ndio kaja akatimia pale milioni 5 na kama 300,000, kabaki hiyo 700,000. Sasa hiyo 700,000 ndio ilitumiza. Yule shemeji yangu akatoka akaenda maeneo ya Makonde huko na ndugu zake. Yule shemeji yangu ni Makonde wa wale wa Makonde wa Msumbiji wale. Sasa wengi wengi wapo huku Makonde.
Sasa Msasani Makonde,
Sasa akaenda kule, akaenda kufanya mpango. Yaani kidogo apewe ile pesa, lakini kuna mtu akastuka akasema, mimi sikupi mpaka twende nikapate full story ya mambo yenu yalivyo. Pesa ninayo lakini nimestuka. Inakuwaje ninyi milioni 4 mpaka milioni 6 alafu mpaka leo hamjapata pesa, wiki inaisha. Ndugu mwandishi, kumbuka yule mwalimu alipokuja kuliongea lile swala, tulikuwa pale Mbagala rangi tatu, nilikaa mimi na yule shemeji yangu aliweka loudspeaker, yule mzee Mbewa na yule Likolo yule Makonde walikaa mbali. Mimi nasikia pale nimechoka, nimejishika kiuno pale terminal rangi tatu, tumechoka na amemrekodi. Lakini mwisho wa siku shemeji yangu aliposhusha simu akasema, shemeji, tumeibiwa, tumetapeliwa, hatuna jinsi. Kwa kweli hapa tena hatuna namna. Hapa ni kuambia tu wale wenzetu. Kumbuka ukimpigia simu yule babu, ukipiga simu anapokea. Lakini yule Faida ambaye ndo alikuja naye, kuanzia pale ukimpigia simu inaita hapokei, inaita hapokei, akaenda akaizima kabisa simu yake ikawa haipatikani, kimya. Yule kijana kumbuka hajarudi tena pale gesti siku ile ya mwisho. Tulimsubiri pale mpaka jioni na tulipanga, tulienda mpaka polisi pale Ubungo.
kijana gani
Huyo kijana ndo alikuwa ameshika ile rupia.
ambaye jina lake alifahamika,
Jina kwa kweli ni kama vile walifungwa wale nao walikaa nao mle guest, lakini aliandika jina mle, aliandika jina. Nafikiri jina lilikuwa sio jina kamili. Tukaenda wakaenda kwa state polisi, tukapewa RB, tukawa tunamsubiri kijana, tunamsubiri pale mpaka usiku afiki. Mpaka usiku afiki. Na yule Faida mimi bahati nzuri sura yake hata nikikutana naye sasa hivi namfahamu vizuri sana. Nilisema mimi kama machinga anayetembea Dar es Salaam. Kumbuka mimi Dar es Salaam sehemu ambayo sijui. Sidhani kama kuna sehemu ambayo sifahamu ndugu mwandishi, labda baharini huko. Lakini Dar es Salaam hii niambie wapi ambako mimi sikujui. Hata unitie kwenye ndege ukinishusha nakwambia narudi kwetu Mbagala. Yaani ndugu mwandishi, nilipatwa na hasira na uchungu. Kumbuka mke wangu mjamzito. Yule mzee ana watoto wake wakubwa wa kiume, wanampigia simu, wanamlaumu, lakini lawama zote zinasababishwa kwamba mimi ndo nimemsababishia yule mzee. Lakini kumbuka yule mzee ndo alinitia moyo akaniambia hii kitu ni ya ukweli kabisa, tunaenda kupata pesa nyingi sana. Na anasema yeye alishawahi kukulaga hiyo hela ya rupia. Kwa hiyo mimi niliamini kupitia yule mzee, lakini wale watoto walikuwa hawaamini. Walikuwa wanaona huyu anamshawishi huyu Simon, baba Rebeka ndo anamshawishi. Itokee hivyo. Yaani ndugu mwandishi, mambo yakawa mazito. Yule shemeji yangu akaishiwa pesa kule kijijini. Sasa familia yake pia ikawa haina hela. Yaani pesa ya nauli ya kutoka hapa kurudi kijijini hana. Yaani ilikuwa ni hali mbaya pale nyumbani kwangu mimi, mama yangu mzazi, watoto wangu wanasoma, mke wangu mjamzito. Yaani maisha yale yalibadilika muda mfupi. Nikawa na hasira, kamtaji kangu kote kamekufa. Sasa kumbuka hapo tumerudi nyumbani Ubungo hatufiki tena. Tunakuja kufanya nini? Lakini yule mzee tukiwa pale tunampigia simu, ndugu mwandishi, Mungu ni mimi nilitubu kwa kweli, nilitubu, nilimwambia Mungu nimekosea.
Maana nilimtukana yule nilikuwa nampigia simu, namtukana sana, namtukana matusi ya nguoni. Mwisho wa siku ananiuliza umemaliza? Alafu namjibu kwa kumtusi. Akasema asante. Akati simu yeye, mimi ndo nakata simu. Kila nikimpigia ile hali imekwenda mpaka miezi mitatu. Yule mzee akati simu. Mwisho wa siku ile simu ya mzee ikawa haipatikani, yule babu kimya ya faida ikawa haipatikani. Yule shemeji yangu mimi nikafanya mpango, nilikuwa na vitu vyangu vya asset pale nyumbani, kwa na kativi kangu, nikaenda nikawakea rehani, nikampa shemeji yangu akapanda basi na yule mtoto anarudi nyumbani kiunyonge. Kumbuka kule alikuwa na bodaboda yake, ilikuwa anampa angalau vihela vya kutumia. Aliwekea rehani mashamba ya mikorosho kule kusini, korosho ndo watu zinawainua sana. Aliwekea rehani. Amerudi kama mchungaji anayechunga washirika wengi. Wale washirika nao sasa, maana aliwaahidi akasema jamani, na washirika nao walikuwa wanamtumia pesa pia. Jamani, mimi nikitoka hapa nataka ninunue kabisa fuso jipya, nitatia vyombo vya muziki, alafu kanisa tunalibadilisha litakuwa sio la kawaida sana, mikutano ya injili hapo sio mchezo. Kumbuka mimi nilitafuta nyumba, ndugu mwandishi, nyumba kama 4 5 hivi. Nilikuwa naziangalia kabisa nyumba, najua nyumba hii inauzwa na hii. Nikasema hizi nyumba zote nataka nizinunue. Ndugu mwandishi, niliandaa vitu vingi kwenye ubongo wangu. Yaani hii memory kwanza ilikuwa kubwa sana kulingana na hiyo pesa iliyopo. Lakini amini usiamini, ilikuwa changa ambayo tulipiga usoni. Rupia kweli ni rupia, lakini haijauzwa. Alafu pia wale wauzaji pia, yani ni kama vile kama anavyokuambia ndugu mwandishi, yani ujanja ujanja tu wa mjini.
Ujanja ujanja wa kitapeli
Na mimi mwisho wa siku nilihisi nikasema wale watu sio watu wa vijijini, wale watu wako hapa hapa Dar es Salaam. Hata yule mzungu yuko hapa anahusika kwenye hiyo issue. Wale wote wanahusika, kwa sababu kama ni milioni 5 na ushe, mko watu wanne, alafu ni maneno tu yanatembea, na nyinyi ile pesa mnapokea mnakula, ina shida gani? Hamuhangaiki kama ninavyohangaika mimi juani, mnaletewa tu pesa hizo. Na naamini hata siku ile pale kwenye Tigo Pesa pale, ile pesa haijaingizwa. Hakuna Tigo Pesa unampelekea 400,000 akasema nimetuma milioni 4, akasema naituma mara moja hii milioni 4.
milioni
Sio kweli.
mpaka hesabu mpaka afanye.
Lakini mwisho wa siku tukagundua hivyo, basi tukakaa pale mtaani, baadhi ya watu, kulikuwa na watu pale majirani zetu kwa wanafahamu hilo, wakasema da, ase poleni sana, watupa pole na nini. Shemeji yangu mpaka anaondoka anasafiri huku nyuma. Basi maisha yakaendelea, ndugu mwandishi. Nikasema hii story nipeleke EFM. Nipeleke EFM watu wapate fundisho, maana naamini sio sisi tu, inawezekana hata leo tunaongea hivi kuna watu wanapitia hizo njia, wanapitishwa kwenye hizo njia, inakuwa kama mmefungwa. Kumbuka sisi tuliokoka au tumeokoka, lakini tuliamua kutenda yale mambo. Alafu kumbuka ni dhambi, na Mungu alituonya kwamba dhambi hii tunayoifanya, mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Mauti yake ni yale tulikufa kiuchumi. Kwa hiyo tulionywa kwa sababu tulikubalije matambiko. Toeni hizo pesa tufanye matambiko. Kwa kweli ndugu mwandishi, nikasema hapana, hili swala hii story nilete EFM, alafu jamii ijifundishe.
Haya, pole sana brother kwa mkasa huu ambao umekukuta. Labda tufahamishe una wito gani sasa kwa jamii inayokuzunguka, kwa vijana wenzako na Watanzania kwa ujumla?
Mimi wito wangu kwanza nataka kuiasa jamii, vijana, wazee. Unajua mimi nimegundua kwamba pesa hizi wanaita za kubangaiza, hizi tunazipata sisi. Ukipata laki yako, 200,000, 500,000, milioni, unapata kiwanja, lakini unahangaikia juani kama mimi ninavyohangaika, nabeba mizigo mizito, makapeti ni mazito, napata hela. Hizi ndio pesa mzuri sana, hata Mungu anazibariki sana kuliko hizi pesa ambazo wanasema ni za haraka haraka, alafu zinapitia kwa majini. Kumbuka hizi ni pesa za majini. Pesa za majini sidhani kama zinaendana na mlokole. Hiyo kitu haiwezi kukubalika kabisa. Kwa hiyo wito wangu na kwa walokole pia, tuache ujanja ujanja wa kuokoka. Umeokoka lakini una ujanja ujanja, unatengeneza tengeneza vitu vyako vya ajabu ajabu, lakini unakuja kanisani unashirikiana na wenzako. Hii inakuwa sio vizuri, na kanisa sasa linakuwa halina nguvu ya Mungu kwa sababu wewe umeambukiza vitu vyako vya ajabu. Kwa hiyo nawasihi watu wote wanaonisikiliza sasa hii kupitia EFM Radio, jamani, tafuta kwa jasho lako. Usikubali pesa za haraka haraka. Milioni 10 unaipata haraka haraka. Hii hakuna hiyo kitu, haikubaliki. Mimi nakataa, sitaki na sifanyi tena. Kumbuka nimelizwa hiyo Dar es Salaam. Sasa hivi nimekuwa Nimekuwa ni mwalimu kwa wenzangu. Ni hivyo ndugu mtangazaji, asante sana.
Haya, brother, nakushukuru sana na pole kwa mkasa uliokukuta na asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Kitu cha kwamba labda umezikwa na watu wengi, kwa sababu najua wengi wanazikwa hata na mizinga, tunaona viongozi wakubwa wakubwa. Si kigezo cha mtu kwenda mbinguni kwa sababu kazikwa na mizinga. Unajua ifike wakati tuwaambie watu ukweli, na ndio maana hiki kipindi kinaitwa Ijue Kweli. Watu tuifahamu kweli na hiyo kweli tuweke huru. Hatozikwe na mizinga, waamue kufanya mbwembwe juu ya ndege huko, maiti iwe inapitishwa katika nchi zote katika hii dunia, si kigezo cha kwenda wewe mbinguni, hata msururu uwe na watu kiasi gani. Na ndio maana maandiko matakatifu yanazungumza wazi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, hata awe askofu. Na unajua hukumu itakuwa kubwa sana kwa sisi watumishi wa Mungu, na wengi huwaga hawalijui, kwa sababu kila mtumishi atatoa hesabu yake. Kwa hiyo hata kama uite wachungaji wote au mitume wote au manabii wote waje wafanye mazishi kwa ndugu yako, kama alikufa katika dhambi, hakuna msamaha, hiyo haipo. Na ndio maana Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 Biblia inasema baada ya kufa kinachofuatia ni hukumu, sio maombezi. Maombezi ni kwa mtu ambaye yuko hai ili umuombe.
Mkoi TV.